Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum mtazamaji wa AJ Online TV, na wewe pia ambao unatufuatilia kupitia Zainab Online TV. Mimi ni Hassan Yusuf, karibu. Idadi ya waliouawa katika mlipuko uliotokea jana Kunduz, Afghanistan imefikia watu 33. Idadi ya watu waliouawa shahidi katika shambulio la kigaidi lililotokea jana kwenye msikiti mmoja wakati wa sala ya Ijumaa huko Kunduz, kaskazini mwa Afghanistan, imefikia Waislamu 33. Zabihullah Mujahid, msemaji wa serikali ya muda ya kundi la Taliban huko Afghanistan, amethibitisha shambulizi hilo la kigaidi na kusema kuwa watu 43 wamejeruhiwa katika mlipuko huo. Kabla ya hapo, vyombo vya habari vya Afghanistan vilikuwa vimetangaza kuwa watu waliouawa shahidi kwenye mlipuko huo walikuwa ni 30. Juzi Alhamisi pia gari lililokuwa limetegwa bomu lililipuka karibu na uwanja wa ndege wa Kunduz mbele ya kituo cha upekuzi na kuua na kujeruhi watu wasiopungua 17. Jumanne iliyopita pia wanafunzi zaidi ya 27 waliuawa kufuatia shambulio la kigaidi katika shule moja ya wavulana katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Taarifa zilisema kuwa magaidi waliokuwa wamesheheni mabomu walishambulia shule ya Abdul Rahim Shahid iliyopo katika mtaa wa Dashte Barchi ambao wakazi wake wengi ni Waislamu wa madhehebu ya Kishia. Mashambulio ya kigaidi na milipuko kwenye maeneo tofauti ya Afghanistan inaonyesha kuwa serikali ya muda ya nchi hiyo imeshindwa kulinda usalama wa wananchi, na ndiyo maana makumi ya raia wasio na ulinzi wanauawa na kujeruhiwa mara kwa mara katika mashambulio ya kigaidi. Mimi ni Hassan Yusuf, hii ni Abujada Online TV. Asante pia wewe ambao unatufuatilia kupitia Zainab Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja pia na kushare.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.